Miaka 10 baadaye na bado eneo kuu la kaskazini mashariki mwa Kenya, hasa kaunti za Garissa, Wajir na Mandera, kuna shauku kuu kutokana na zoezi jingine la hesabu ya watu linalofaa kufanikishwa usiku wa Jumamosi na Jumapili. Viongozi kutoka eneo hilo wakiibua hofu kuwa huenda hesabu yao itatatizika kutokana na hali ilivyo kwa sasa maeneo hayo.
What we realize is that if there is security challenges, if there is drought here and there, and there is no specific arrangement in terms of the mobility and in terms of logistic arrangement for even mobile sensing units, census unit, if it's going to be conducted, even the people who have been hired, if they have been properly tailored to conform with the pastoral lifestyle, it will have been more appropriate.
We are urging the government to ensure is that they go and count people wherever they are and whichever place it is. Now, what has been happening is satellite has been used to find out settlements. Our populations do not have settlements. They are actually movers.
Yeah, specific areas we do plan differently with specific circumstances, because we appreciate that the overall coordination is at that level. There is the County Census Committee, and they know the dynamics, they know the circumstances.
Yazingatiwa kuwa jamii hizi za wafugaji ukiongezea zile za kutoka kaunti kama vile Marsabit na Isiolo na hata Turkana na West Pokot zinashikilia kuwa mfumo wao wa maisha unachangia pakubwa kukua kwa kizazi kiidadi, na raundi hii wanasema kuwa hawataki serikali kupinda hesabu hata kwa 1%.
We are calling upon all residents of Garissa County who are working in other counties, Nairobi, Mombasa and other counties, to go back and be counted in Garissa, because if you are counted in Nairobi, your resources will be shared in Nairobi.
We don't want to be accused. We want it to take its course, all right? And we don't want it to be manipulated. We want it to be factual. We want it to be representative so that it is used exactly for the cause it is intended for, economic planning for the country.
Ikikumbukwa kuwa mwaka 2009 wakati waliyekuwa waziri wa mipangilio ya kitaifa Wycliffe Oparanya, serikali iliwasilisha kesi mahakamani na kusema kuwa data kutoka maeneo hayo ilizidishwa na haikuwa na uhakiki au uhalisia wa hesabu ya jamii za maeneo hayo, kwani ilisemekana kuwa asilimia ya ongezeko kwenye takwimu zilitilia shaka ukweli wa mambo.
We don't anticipate less in terms of growth. We only expect more growth.
The challenges I'm told from the ground is that the support the people who are undertaking this exercise is given is not enough.
Japo zoezi la hesabu ya watu huenda likakumbwa na changamoto kadhaa, sio tu eneo kuu la kaskazini mashariki mwa Kenya, bali pia sehemu nyinginezo za nchi. Serikali inasema kuwa zoezi hili lina umuhimu mkubwa, na hivyo basi kila Mkenya yafaa ajitokeze ahesabiwe. Anders Ihachi, K24 saa 1.